Nyuma yangu ni zoezi ambalo linaendelea la kutafuta vipaji kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 hapa Zanzibar. Zoezi hili limeratibiwa na maafisa wa CSKA Moscow iliyopo nchini Urusi kwa kushirikiana na klabu ya Yanga, na hapa nimezungumza na baadhi ya wahusika ambao wamefika mahali hapa ili kujua namna gani wanaendeleza vipaji vya vijana hawa, lakini pia ni nini kitafuata.
After we test all the players we have here, then we prepare a list of their results and send it to technical staff of each academy and first of all to the technical director of the federation.
Baada ya zoezi hili kukamilika, tutaandaa listi ya watakaofaulu na tutaiwakilisha kwenye kamati ya ufundi kwa kila akademi. Na kwenye matokeo yetu sisi tunayoyaandaa, tunaangalia spidi, tunaangalia nguvu, uwezo wa akili kufanya kazi kwa haraka kulingana na mwili unavyoenenda kwenye mazoezi haya.
But it's not just results, where they can see the speed, the strength, the dribbling speed, etc.
Na wale ambao watafanikiwa tutawapeleka nchini Urusi kwenye akademi zetu ili vipaji vyao viweze kutambuliwa zaidi na dunia, na baadaye watakuwa wachezaji kwenye timu kubwa za Urusi, lakini pia tutawapeleka duniani kote ili waweze kuwa wachezaji wa kimataifa.
What does it mean? Why we can put these colors to compare it with? We test all our players all around Russia and also internationally, because now we spread our partnership with other football academies from here. And then we have a great database players all around Russia and all around the world.
Hope to achieve talent identification.
Tuna imani tunapata vijana wengi wenye talenti kwenye mpira wa miguu, tutawasaidia hapa, huku matarajio yetu zaidi ni kuwakuza kimataifa, kwa sababu mwisho wa siku tunawaalika vijana kama hivi kwa manufaa, baada ya hapa wanaenda kama wanavyohitajika.
It will help football generally for all of us. It will help us here and inshallah in future outside the country. Because at the end of the day, if you have a good youth system because you've identified good youth potential and you nurture them, then they may go abroad, and that's what is needed.
Na kwa kawaida tunafanya zoezi hili la kutafuta vipaji kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 ni kwa Zanzibar na Dar es Salaam tu, lakini tuna mwaliko pia wa kwenda Arusha, lakini pia upande wa Morogoro.
So we're basically doing Dar es Salaam and Zanzibar, but we have invited other regions as well. For example, tomorrow we expect from Morogoro
Kwa awamu hii ya kwanza tunamaliza kwanza na hili ambalo tulikuwa tumelipanga.
on those particular players, and then we monitor and see the way forward.
Hapa nimezungumza na mkurugenzi wa ufundi ZFF na hapa anatueleza umuhimu wa zoezi hili.
Ni kusaka vipaji ndani ya Zanzibar, kuwapa nafasi vijana wakaweza kutumia ujuzi wao waliokuwa nao wa mpira miguu kuweza kupata timu kubwa za kuendeleza zaidi, kuweza kupata ajira na kuendelea maisha yao. Hivyo nashauri ni kwamba bado vijana tuwape fursa, bado vijana tuwape nafasi, na tukiangalia ulimwengu wetu wa leo sasa hivi hao wote wanatafuta vijana kuanzia miaka 16, 17, 18, 19 ndo wanaohitaji zaidi.
Zoezi hili kwako umepokeaje, lakini pia unaona fursa gani kwenye michezo?
Kwa majina naitwa Salum Hamisi. Zoezi hili kwangu nimelipokea vizuri tu kwa sababu linatupa motisha na kujikaza ili tupate kufanikiwa katika jambo hili hapa. Kwa upande wangu mimi zoezi naliona zuri, alhamdulillah, tunashukuru Mungu, na natarajia kati ya watu watakaochaguliwa na mimi nitakuwa mmoja wapo.
Nikikuletea matukio mbalimbali na taarifa kutoka hapa Zanzibar, langu jina ni Musa Matiasi na hii ni BTW.